Tunatazama ile mfululizo ambao tumekuwa tukishughulikia
The imminency of Christ's return.
kule kurudi kwa Kristo kwa ghafla.
Hallelujah.
Haleluya.
Which causes us to be on our toes.
Ambayo inasababisha tuwe tumekanyaga katika vidole vyetu vya miguu.
We are always stepping as we want to live now,
Kila wakati tunakanyaga kana kwamba nataka tutoke sasa hivi.
because the Messiah will come up in the sky.
Maana Masihi atakuja katika anga.
Hallelujah. And we shall join him.
Haleluya. Nasi tutaungana naye.
I cannot prepare you any less.
Siwezi kuandaa chini zaidi ya hii.
I cannot prepare you to remain here.
Siwezi kuandaa ili muweze kubaki hapa.
I must prepare you to enter,
Lazima niwaandae ili muingie, ili muweze kunyakuliwa.
to be raptured. The imminency of Christ's return.
Kile kule kurejea kwa ghafla kwa Masihi.
Hallelujah.
Haleluya.
Daniel chapter 9.
Danieli sura ni ya 9.
The title there is Daniel's Prayer.
Ile mada yake pale ni maombi ya Danieli.
Daniel makes a prayer.
Danieli anafanya maombi.
He in his plan, he is praying for Jerusalem
Katika ile maombi yake anaomba kwa ajili ya Yerusalemu katika chini ya nyumba ya Yakobo.
and the house of Jacob. But in the plan of God in heaven,
Lakini katika mpango wa Mungu mbinguni
there is the full picture of people who will enter, who will be raptured.
kunao taswira kabisa kamilifu ya wale watu watakaonyakuliwa, watakaoingia mbinguni.
The living who will be lifted if they are holy and they enter like that.
Wale walio hai na wakiwa watakatifu na watanyakuliwa namna hiyo,
And the dead who will be resurrected.
na wale wafu watakaofufuliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And then he also speaks in Daniel chapter 12
Na pia ananena katika Danieli sura ya 12
about those who eventually miss heaven
kuhusu wale ambao hatimaye wanakosa kuingia mbinguni na hatimaye wanatupwa katika ziwa la moto na wanakutana na kumbana na ile kudharauliwa na kuaibishwa, wanaingia katika ziwa la moto.
and they are thrown into the lake of fire. And they face humiliation and contempt. They land in the lake of fire. So he gives a full description of all that.
Kwa hivyo anapeana maelezo nzima kuhusu hayo,
A very serious message.
Ile ujumbe wa kumaanisha kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse number 1, he says, in the first year of Darius, son of Xerxes, a Mede by descent, who was made ruler over the Babylonian kingdom, in the first year of his reign, I, Daniel, understood from the scriptures, according to the word of the Lord given to Jeremiah the prophet, that the desolation of Jerusalem would last 70 years.
Mstari wa kwanza anasema, katika mwaka wa kwanza wa utawala wa Dario mwana wa Ahasuero mzaliwa wa Umedi, ambaye alimfanywa mtawala juu ya ufalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa utawala wake, mimi Danieli nilielewa kutokana na maandiko kulingana na neno la Bwana alilopewa nabii Yeremia kwamba ukiwa wa Yerusalemu ungetimizwa kwa miaka 70.
Mm-hmm. Ndio. Yes. Mm. Ndio. Mm-hmm. Mm. Hallelujah. So he has understood 70 years.
Haleluya. Kwa hivyo alielewa miaka 70.
And once he understands 70 years,
Na mara alipoelewa miaka 70 alikuwa na uzito, mzigo.
he has a burden. He develops a burden in his heart.
Alikuwa na mzigo moyoni mwake.
And the burden is so heavy.
Na ile mzigo ni nzito sana.
You wonder if one person will have such a burden for a whole community.
Unawazia ya kwamba mtu mmoja angekuwa na mzigo kiasi hiyo kwa ajili ya jumuiya mzima.
But see what the burden drives him to do.
Lakini tazama kila ambacho hilo mzigo kinamsukuma kufanya.
Verse number 3 says, so I turned to the Lord God and pleaded with him in prayer and petition, in fasting and in sackcloth and ashes.
Mstari wa 3 anasema, kwa hiyo nikamgeukia Bwana Mungu na kumsihi katika maombi na dua, katika kufunga na kuvaa nguo za gunia na kujipaka majivu.
That is where the burden of God, the burden for Jerusalem has landed him.
Hapo ndipo mzigo ya Mungu, mzigo kwa ajili ya Yerusalemu ilimfikisha.
He is longing that the children of Israel
Anatamani kwamba wana wa Israeli waweze kurejea Yerusalemu, ile Yerusalemu ya sasa.
go back to Jerusalem, the present Jerusalem. But he is not aware that at the same time, he is foretelling, he is giving a foreshadow
Lakini hajui, lakini pia hanajua ya kwamba anaelezea mambo yanayokuja, anapeana ile mambo yanayokuja ya Yerusalemu mpya,
of the new Jerusalem, of the home of the righteous, that he doesn't know.
ile nyumba ya wenye haki. Hiyo yeye hajui, ama labda hajaiandika hapa,
Or at least he doesn't write it here. But he's talking about the Jerusalem on earth,
lakini anena kuhusu Yerusalemu ya hapa duniani
whose walls had been ruined, whose walls had been burnt by fire.
ambayo kuta zake zilikuwa zimeharibika, zilikuwa zimeharibika na moto.
You can imagine, you can imagine the kind of fire
Waweza wazia aina ya moto ambayo inachoma ukuta.
that burns the wall.
Until it is ruined totally.
Hadi inaharibika kabisa,
And some remnants are left there.
na masalio wanabakia pale, wanabakia katika ule mji ambayo haina ukuta, ambayo haina hekalu,
They are inside that city which has no wall, which has no temple. Because they also set the temple on fire.
maana pia waliteketeza hekalu.
People who loved worshiping God,
Na wale watu ambao wanapenda kumwabudu Bwana,
those who went to worship every day.
wale walioenda kuabudu kila siku.
Did you know that the worship in the temple was a daily activity?
Je, wajua kwamba ile ibada ndani ya hekalu ilikuwa kila siku?
All of a sudden, they have no place to worship.
Ghafla bin vu, hawana mahali pa kuabudu na wamebakia pale.
And they are left there. So he's crying to God about them,
Kwa hivyo anamlilia Mungu kuwahusu
the remnant who are left in Jerusalem.
wale masalia waliobaki Yerusalemu, lakini pia anaomboleza, anamsihi Mungu
But he is also lamenting. He is pleading with God about those who are in captivity,
kuhusu wale watu waliobaki katika mateka, ambao wako katika nchi ya mateka,
who are in the land of slavery, who are under serious bondage,
ambao wako katika mateka ya nguvu kabisa,
that they may be released to go back.
ili kwamba waweze kuachiliwa warudi.
And he does not understand that he is also drawing another picture.
Naye haelewi ya kwamba pia analeta taswira nyingine wakati ambapo nyumba ya Yakobo ilikuwa kule Misri chini ya mateka, chini ya utumwa, katika ile matumizi makubwa kabisa yenye nguvu.
When the house of Jacob was in Egypt, under bondage, under slavery, under hard labor, he does not know that he's almost playing the role that was played by Moses.
Yeye hajui ya kwamba anatekeleza ile kazi ambayo ilifanywa na Musa kuweza kumsihi Yehova,
To plead with Jehovah, to see how the house of Jacob may be removed from the hand of the Egyptian slave masters
kuona jinsi ambavyo mkono wa Bwana ungeondoa nyumba ya Yakobo katika mkono wa mitume wale watumwa wao, na waweze kuwaruhusu waweze kurejea, waweze kurudi.
and allow them to go back. To go back. You can see both ways it involves going back.
Unaweza kuona katika sehemu hizo zote mbili inahusu kuhusu kurudi.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Going back.
Kurudi ama kurejea.
And then you see another picture
Na kisha unaona taswira nyingine katika kitabu cha Mwanzo,
in the book of Genesis, where there is supposed to be going back also.
mahali ambapo wanapaswa kuwa wanarudi.
Let us head there before we go to 1 Thessalonians.
Wacha tuende pale kabla tuende katika waraka wa kwanza wa Thessaloniki, wa Korintho.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are attentive, you will help me.
Kama uko makinifu utanisaidia sana.
You will help me so that we move together.
Utanisaidia ili kwamba tuende pamoja, nisikuache nyuma.
Then I don't leave you behind. Hallelujah.
Haleluya.
Are you there?
Je, uko pale?
You are there and also you are not there.
Uko pale na pia hauko pale, maana mmenyamaza.
Because you are quiet. He says the following.
Nasema yafuatayo.
I'm looking for yet another person who is in bondage, who needs to go back.
Natazamia mtu mmoja mwingine ambaye yuko katika mateka ambaye anastahili kurudi.
But let me trace him where he loses his location in heaven.
Lakini wacha nimtafute mahali ambapo anapoteza ile sehemu yake mbinguni.
Genesis chapter number 3.
Mwanzo ni sura ya 3.
It says the following.
Nasema yafuatayo.
Now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord had made. He said to the woman, did God really say you must not eat any tree in the garden?
Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini ambao Bwana Mungu aliwafanya. Nyoka akamwambia mwanamke, ati kweli Mungu alisema kamwe msile matunda ya miti wowote wa bustanini?
He says the following.
Anasema yafuatayo.
He says, the woman said to the serpent,
Anasema yule mwanamke akamwambia yule joka,
we may eat fruit from the trees in the garden.
tunaweza kula matunda ya miti iliyoko bustanini, lakini Mungu alisema
But God did say, you must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden.
kamwe msile tunda la mti ulio katikati ya bustani.
Verse 4.
Mstari wa 4,
You will not die, you will not surely die. You will not surely die.
hakika hamtakufa.
The serpent said to the woman.
Yule nyoka akamwambia mwanamke,
Then he gives a lie there.
kisha anapeana uongo pale.
When the woman saw, verse 6, when the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye, and also desirable for gaining wisdom, she took some and ate it. She also gave some to her husband who was with her, and he ate it.
Mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo ilikuwa nzuri kwa chakula na la kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima, basi akachuma katika matunda yake akala, pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye akala.
Here, I have read the instruction from God
Hapa nimesoma maagizo kutoka kwa Mungu
and have pulled out also the disobedience to that instruction,
na pia nimeweza kuponyeza ama kuelekeza na kuonyesha ile kutotii Mungu
that Adam and Eve
ambayo Adamu na Hawa wanapewa maagizo,
are given instruction. At one point, they disobey.
kwa wakati mmoja wanakosa kutii.
Both of them disobeyed.
Wote wawili walikosa kutii.
Because Adam had an opportunity.
Maana Adamu alikuwa na fursa.
As soon as Eve picked that fruit,
Ghafla tu Hawa alipochuna lile tunda, yeye pia ni mwanaume mwenye nguvu,
he is also a strong man. He would have just gone and snatched the fruit.
angeenda na kuchukua lile tunda and tell her, let's stop the jokes, na kisha itupe kando.
Amwambie wacha mchezo. Then throw it away. So he was part and parcel of this.
Kwa hivyo alikuwa sehemu ya haya.
Then the disobedience,
Na kisha kule kutotii
which is exactly what happened to the children of Israel,
ambayo ni asa iliyofanyika na wana wa Israeli,
then God sent them to Babylon.
kisha Bwana akawatuma kule Babeli,
And eventually they want to come back.
na kisha hatimaye walitaka kurejea, lakini ilikuwa ni kazi ngumu.
And it is a tall order. Verse 7, it says, the eyes of both of them were opened,
Mstari wa 7 anasema, ndipo macho yao wote wawili yakafumbuliwa,
and they realized they were naked.
wakajiona kwamba walikuwa uchi.
So they sewed fig leaves together and made coverings for themselves.
Kwa hivyo wakashona majani ya mtini wakajifunika.
The man and his wife heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden of the cool of the day. And they hid from the Lord among the trees of the garden.
Ndipo yule mwanamume na mkewe waliposikia sauti ya Bwana Mungu alipokuwa akitembea bustanini jioni, wakajificha kutoka mbele za Bwana Mungu katikati ya miti ya bustani.
You see that God is already tired of them.
Unaona tayari Mungu amechoka na wao.
Now he does not even call them by name.
Sasa hata hawaiti kwa majina yao.
The Bible now says the man and his wife.
Biblia inasema kwamba yule mwanamume na mke wake
They have instantly lost the favor of God.
walikuwa wamepoteza ile kibali cha Bwana ghafla, ile kutotii,
Disobedience. There is the fruit of disobedience.
matunda ya kutotii, kuna madhara ya kutotii.
There is a consequence of disobedience. Immediately they have lost the favor of God.
Ghafla bin vu walikuwa wamepoteza lile kibali ya Mungu, walikuwa wamepoteza rehema ya Mungu.
They have lost the mercies of God. God does not call them by name. He said the man and his wife. I have read it.
Mungu hawaiti kwa majina yao. Nimesoma kwamba anaita mke, mume, mwanamume na mke wake walisikia sauti ya Bwana, Bwana Mungu, na wakajificha, wakajificha.
The man and his wife heard the sound of the Lord, the Lord God, and then they hid. They hid. They realized they were naked.
Walitambua kwamba walikuwa uchi.
Then the Lord God said to the woman,
Kisha Bwana Mungu akamwambia yule mwanamke,
what is this you have done?
ni nini hichi ambacho umefanya?
And the woman said, the serpent.
Naye yule mwanamke akasema joka.
She didn't quickly say, oh, I have sinned against God.
Hakusema kwa haraka, nimetenda dhambi dhidi ya Mungu.
Now you compare Adam and Eve.
Sasa unalinganisha Adamu na Hawa.
I want you to compare Adam and Eve
Sasa nataka uweze kulinganisha Adamu na Hawa na Danieli.
and Daniel. On this other end, Daniel has extreme fear of God.
Katika sehemu hii nyingine, Danieli ako na hofu ya Mungu ya kiwango cha juu sana.
He's totally obedient to the Lord.
Yeye ni mtu wa kutii Mungu kikamilifu.
Later on, you see what happens to him.
Hatimaye ghafla, hatimaye baadaye utaona kile ambacho kitatendea.
He is thrown in the den of lions.
Anatupwa katika ile tundu la simba
Because of total obedience to Yahweh.
kwa sababu ya kutii Bwana kikamilifu.
Every opportunity he has, he cries to God.
Kila fursa aliyopata alimlilia Bwana, alitubu dhambi zake mwenyewe.
He repents about his own sins. If you read Daniel chapter 9, go down there.
Ukisoma Danieli sura ya 9 kwenda chini,
You hear him saying, the sins we have committed, me, we and our fathers, we and our fathers.
atasema kwamba zile dhambi ambazo tumetenda sisi na mababa zetu,
He takes up plus the sins of the generation.
anachukua mpaka zile dhambi za vizazi.
But Eve and Adam, they cannot take up their own sins, even the sin of the other.
Lakini Hawa na Adamu hawezi kuchukua jukumu la dhambi zao wenyewe, hata dhambi ya mwingine.
They quickly say, the serpent.
Walisema ghafla tu nyoka.
Disobedience.
Kutotii,
Failing to repent.
ile kukosa kutubu, kukataa kutubu.
Refusing to repent. I'm giving you this example as we go carefully.
Ninawapa hizi mfano napoendelea kwa kumaanisha.
Then he says the following.
Kisha nasema haya.
So the Lord God said to the serpent,
Kisha Bwana Mungu akamwambia yule joka, kwa maana umefanya haya,
because you have done this, cursed are you above all the livestock
wewe umelaaniwa juu ya viumbe vyote na wanyama wote wa porini.
and all the wild animals. You will crawl on your belly and you will eat dust all the days of your life.
Utatembea kupitia tumbo yako na utakula mavumbi siku zako zote.
And I will put enmity between you and the woman,
Nami nitaweka uadui kati yako na yule mwanamke,
and between your offspring and hers.
na kati ya uzao wako na wake.
He will crush your head and you will strike his heel.
Ataponda ponda kichwa chako, nao utaugonga kisigino chake.
God is very mighty.
Mungu ni mkuu kabisa.
In the middle of this total disobedience,
Katikati ya hii kutotii kikamilifu,
in this unbelievable disobedience,
katika hii kutotii isiyoweza kuaminika,
the man and the woman have disobeyed God totally.
mwanaume na mwanamke wamekosa kumtii Bwana kikamilifu.
But in the course of judging Satan,
Lakini katika ile hatua ya kumhukumu Shetani,
when he wants to give the punishment for the serpent,
anapotaka kupeana ile hukumu kwa Shetani, Mungu yeye ndiye mwenyezi.
God is the Almighty. Even in the course of passing judgment to the serpent,
Hata katika zile hatua ya kupeana hukumu katika zile dhambi, anaweka mle ndani
he puts in there a prophecy about the Messiah.
unabii kuhusu Masihi.
Hallelujah. He says, the prophecy says that he will crush your head.
Haleluya. Anasema unabii unasema ya kwamba yeye ataponda ponda kichwa chako.
He puts in the prophecy of the Messiah. He brings the Messiah immediately.
Anaweka pale unabii wa Masihi, analeta Masihi ghafla.
He foretells that the Messiah will come
Anaelezea mambo ya usoni ya kwamba Masihi atakuja kuweza kusiagasiaga kichwa ya yule joka.
to crush the head of the serpent. God brings an immediate solution to Adam.
Bwana analeta ile suluhisho ya ghafla kwa Adamu.
Hallelujah. He says, oh, all is not lost.
Haleluya. Anasema yote haijafungwa.
The plan of God cannot be frustrated.
Ile mpango ya Mungu haiwezi kusumbuliwa ama kuharibika.
The Bible says, Job writes, and I'm not reading it, Ayubu aliandika, that the plan of God cannot be frustrated.
Biblia inasema, Ayubu aliandika na silisomi, ya kwamba mpango wa Mungu hauwezi kuharibika.
Nobody can stop Jehovah Yahweh.
Hakuna yeyote aweze kumsimamisha Yehova Yahweh.
In the middle of that terrible, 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 terrible rebellion,
Katikati ya hiyo uasi wa kutisha kabisa, kisha Bwana Mwenyezi anasema kwamba ako na jibu.
then God Almighty, He says He has an answer. The problem has arisen, and immediately God has an answer.
Ile shida imeinuka na ghafla bin vu Bwana analeta jibu.
He said,
Anasema yeye Kristo Yesu, Masihi, Mkombozi, Mwokozi, atasiagasega kichwa ya yule joka.
He, Christ Jesus, the Messiah, the Redeemer, the Savior, He will crush the head of the serpent. Hallelujah. He said, all is not lost.
Haleluya. Anasema yote haijapotea.
There is a way, there is a remedy.
Kunayo njia, kunayo dawa, kunayo suluhisho.
He said, the Messiah is ready.
Masihi yuko tayari.
Right, he's on the right hand of the Father.
Ako katika mkono wa kuume wa Baba.
So that's why God is saying, Adam, where are you?
Ndio maana Mungu anasema, Adamu uko wapi?
I have an answer for you.
Niko na jibu kwa ajili yako.
I will tell you, if you ask me, the other part of that, where are you?
Ikiwa ungeniuliza mimi ile sehemu nyingine ya wewe uko wapi, niko na jibu.
Is that I have an answer. The Messiah is ready.
Masihi yuko tayari.
He was ordained, he preordained before the creation of the world.
Alikuwa ameandaliwa kabla ya kuumbwa kwa dunia.
God is saying, Adam, where are you?
Bwana Mungu anasema, Adamu uko wapi?
I have an answer.
Anasema niko na jibu.
You have fallen, yes.
Umeanguka ndiyo, lakini Yeremia anauliza, ikiwa mwanadamu ataanguka chini, je atabaki pale?
But Jeremiah is asking, if a man falleth down, does he remain there? If a woman falls down, does she remain there?
Ikiwa mwanamke ataanguka chini, je atabaki pale?
Immediately God has an answer.
Ghafla bin vu, Bwana yuko na jibu.
And I don't know about you, because I see over 500 people are watching on YouTube alone.
Na mimi sijui kukuhusu wewe,
I don't know about Facebook and the others.
na kwa maana naona watu zaidi ya 500 wanaangalia kupitia mtandao wa YouTube, sijui kuhusu Facebook na zingine.
You may be listening to me like this, but you fell last week.
Labda unaweza kunanisikia namna hii, lakini ulianguka juma iliyopita.
You fell into sexual sin or unbelievable corruption, and you are still down there.
Ulianguka katika uasherati ama ufisadi usioweza kuelezeka, na bado uko pale chini.
Hey, Jeremiah is asking, if a man falls down, does he remain there?
Hey, Yeremia anauliza, Ikiwa mwanadamu ataanguka chini, je, atabaki pale?
God himself, Adam and Eve have fallen, and instantly he presents Jesus.
Mungu mwenyewe, Adamu na Hawa ameanguka, na ghafla anawasilisha Yesu.
He said he will crush the head of the serpent.
Anasema atasiagasega kichwa shetani.
Instant, instant,
Ghafla, ghafla,
instant, instant.
ghafla, ghafla.
He provides an immediate solution.
Analeta suluhisho ya ghafla.
That means it is not in the interest of God for you to remain in the fallen state.
Inamaanisha kwamba sio kwa mapenzi ya Mungu uweze kubaki katika ile hali ya mwanguko.
The fallen state must be as temporary, as short as possible.
Ile hali ya mwanguko isiwe ya kudumu, iwe ya muda mfupi kabisa inavyowezekana.
Sana, sana, sana. It must be very short.
Iwe ya muda mfupi, lazima iwe ya muda mfupi.
If you are living under a curse, it cannot go on for long.
Ikiwa unaishi chini ya laana, haiwezi kuendelea kwa muda mrefu.
Because God Almighty presented Jesus.
Maana Mungu mwenyewe alimwasilisha Yesu,
And when he knew he is presenting Jesus, he already knew the cross.
na alipojua kwamba anawasilisha Yesu, alijua tu msalaba.
He already knew that Judas Iscariot will show up.
Alijua tayari ya kwamba Yuda Iskarioti atajitokeza,
That they will sell Jesus for 30 pieces of silver.
ya kwamba atamuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha.
And so, where you are, that's where I'm looking for you.
Na kwa hivyo pale ulipo, hapo ndipo nakutafuta.
Because God has a plan.
Maana Mungu ako na mpango.
He tells Daniel, 70 years.
Anamwambia Danieli miaka 70.
He awakens Daniel.
Anamwamusha Danieli ya kwamba Danieli, wakati umefika, Mungu anataka kujibu.
That Daniel, time has come. God wants to answer. But God is also looking for an intercessor.
Lakini pia Mungu anatafuta muombezi, yule atakayesimama katika pengo.
Somebody who will stand in the gap. And Daniel offers himself to stand in the gap in prayer, in supplication, in fasting, in prayer, and in ashes.
Na Danieli anajitokeza kusimama katika pengo, katika maombi, katika dua, katika kufunga, katika maombi na katika majivu.
He presents himself.
Anajiwasilisha mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
God does not want you to remain in that state for long.
Mungu hataki kubaki katika ile hali kwa muda mrefu.
The place where you are a warm Christian.
Mahali wewe ni yule Mkristo vuguvugu, Mungu anataka kukuokoa kwa haraka.
Hapana. God wants to rescue you quickly. In fact, in his plan for rescue, oh, that's a beautiful plan.
Hata hivi katika mpango wake wa kuokoa, hiyo ni mpango wa kupendeza, hiyo ni mpango mwema, hiyo ni mpango wenye nguvu.
That's a good plan. That is a powerful plan. Because the Messiah is about to come.
Maana Masihi yuko tayari kuja.
God has no time to waste.
Mungu ana wakati wa kupoteza.
He is in a hurry to rescue you.
Yuko katika harakati za haraka haraka ya kuokoa.
Hallelujah. If you have been serving the interests of Satan
Haleluya. Ikiwa umekuwa ukitumika katika ile ishara mapenzi ya shetani na kumpendeza shetani na kumsaidia katika masengenyo,
and pleasing Satan and helping him with gossip, hallelujah, I invite you to transfer.
haleluya, ninakualika uweze kuhama kuja sehemu nyingine tuweze kumtumikia Yesu.
Come this other side, let us serve Jesus. On this other side, there is no gossip.
Katika upande huu mwingine hakuna masengenyo, hakuna ule kutamani.
There is no envy. On this other side, we consider others better than ourselves.
Katika sehemu nyingine tunawazingatia wengine kuwa bora zaidi kutuliko sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord is mighty.
Bwana ni mkuu, ako na mpango.
He has a plan. He tells Satan.
Anamwambia shetani, anazungumza na shetani.
You know, he's talking to Satan. But if you follow carefully, the message is meant for Adam and Eve.
Lakini ukifuata kimakinifu, ile ujumbe inakusudiwa Adamu na Hawa,
But I think the Holy Ghost had not come.
lakini nakisia kwamba Roho Mtakatifu wako amekuja.
So they didn't pick that revelation quickly.
Kwa hivyo hawakupata ile ufunuo kwa haraka.
It is very easy to see Satan at work
Ni rahisi sana kumwona shetani akifanya kazi
and fail to see God at work.
na ukose kumwona Mungu akitenda kazi.
Even when things go wrong, quickly find out what plan does God have?
Hata wakati vinda mirama unapata kwa haraka. Je, mpango wa Mungu ni ipi?
Ask yourself.
Jiulize.
Hallelujah.
Haleluya.
I tell you.
Nakwambia,
He says the following.
anasema yafuatayo.
Adam, verse 20.
Mstari wa 20.
Adam named his wife Eve
Adamu akamwita mkewe Eva,
because she would become the mother of all the living.
kwa kuwa atakuwa mama wa wote walio hai.
Wow. Verse 21.
Wow. Mstari wa 21.
The Lord God made garments of skin for Adam
Bwana Mungu akamtengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, na mkewe mavazi ya ngozi,
and his wife and clothed them.
And clothed them.
Akawavika lile vazi.
The garment. If the garment comes from God,
Ikiwa lile vazi linatoka kwa Mungu, hilo vazi ni vazi takatifu, hilo ni vazi la uhaki.
that garment is a holy garment. That is a garment of righteousness. You didn't hear me.
Haukunisikiza.
If the garment came from God
Ikiwa lile vazi litoka kwa Mungu, naye Mungu ni mtakatifu, hilo vazi ni takatifu, hilo ni vazi la uhaki.
and God is holy, that garment is holy. That is a garment of righteousness. God Almighty, He slaughtered an animal, got the skin, and used it to clothe them.
Mungu Mwenyezi alimchinja mnyama, akatoa ngozi yake na akaitumia kuwafunika, kuwavika.
He was saying that don't worry, the blood of Jesus is already available.
Alikuwa anasema ya kwamba usiwe na wasiwasi, damu ya Yesu tayari iko tayari.
It is a question of time.
Ni wakati tu, ni muda tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Immediately there, if only they had the Holy Spirit,
Ghafla tu pale, ikiwa tu wangekuwa na Roho Mtakatifu,
that was another point where they would have repented.
hiyo ilikuwa ni wakati mwingine pia ambao wangetubu na kila kitu kingebadilika.
And everything would have changed. Hallelujah. The garment of righteousness.
Haleluya. Vazi la uhaki.
Remember, we are talking about the imminency of his return, of Christ's return.
Kumbuka tunanena kuhusu ile kukuja kwa ghafla kwa Masihi, kurudi kwa Kristo.
And I'm pulling out these things of instant, immediately.
Na chomoa chomoa haya mambo ili muweze kupata kuhusu kukuja kwa ghafla.
Instant. Adam falls, and God comes very quickly with a solution.
Adamu anaanguka na Mungu anakuja haraka kabisa na suluhisho.
That whole many verses I read there.
Hiyo maandiko yote ambayo nimesoma pale, anasema kwamba
He says, curse is the ground because of you. Curse are you above all livestock and all that. All those many verses there.
hiyo maandiko yote ambayo nimesoma pale,
You pull out one powerful script, one line where he says, he will crush the head of the serpent.
unatoa ile unatoa sura moja pale, line moja pale ambayo ameandika kwamba atasiagasega kichwa yule joka, na kisha unamkweza Masihi moja kwa moja, na unasema kwamba hata kama mambo yanaonekana mbaya sana gani, Masihi tayari ameinuliwa, amewasilishwa na Mungu mwenyewe.
Then you pull out the Messiah straight away and say, however bad things are looking, the Messiah has been raised already. He has been presented by God himself. The room for forgiveness is made available. It's a big room.
Ile nafasi ya kusamehewa tayari imewekwa, ni ile nafasi kubwa.
It's a big room. You can be forgiven today.
Waweza samehewa leo, chochote ambacho umefanya waweza samehewa leo.
Whatever you have done, you can be forgiven today. God does not delay.
Mungu yeye hachelewi, hapana, yeye ni wa haraka haraka.
No, He is very quick. He made the garments for them and clothed them.
Aliwatengenezea vazi na kuwavika,
He did not want them to remain naked.
hakutaka wasalie wakiwa uchi.
What a merciful God.
Hey, ni Mungu wa huruma kiasi gani!
What a powerful God.
Ni Mungu mwenye nguvu kiasi gani!
He would have left them to go naked and said, oh, mwende hivyo.
Angewaacha waende hivyo wakiwa uchi,
But the mercies of God, the long suffering of God.
lakini rehema za Mungu, kule kuvumilia mateso kwa muda wa mrefu wa Mungu.
Verse 22.
Mstari wa 22, kisha Bwana Mungu akasema,
And the Lord God said, the man has now become like one of us,
sasa mtu amekuwa kama mmoja wetu, kwa kuwa kwa kujua mema na mabaya,
knowing good and evil. He must not be allowed to reach out his hand and take also from the tree of life
sharti asiruhusiwe kunyoosha mkono wake na kuchuma pia katika mti wa uzima akala.
and eat and live forever in rebellion
Anakala, naye aishi milele katika uasi,
and live forever in sin.
na aishi milele katika dhambi.
Again, God says,
Tena Bwana Mungu asema,
if this man reaches the tree of life and takes the fruit and eats it,
ikiwa huyu mtu atafika katika mti wa uzima na kuchuma matunda yake na kula na ale katika dhambi, basi atakufa katika dhambi na abaki katika dhambi maisha yake yote,
and eat it in sin, then he will die in sin and remain in sin all his life. Then that whole team together with him
na hiyo kikundi chote pamoja na yeye
must burn in hell forever.
lazima wateketee jehanamu milele.
Why?
Kwa nini?
Because Adam said, he named her Eve because she would become the mother of all the living.
Maana Adamu alisema, alimtaja Hawa kwa kuwa atakuwa mama wa wote walio hai.
So God rescues the people who will live afterwards
Kwa hivyo Mungu anawaokoa watu ambao wataishi baadaye.
and says, let Adam not reach the tree of life
Na anasema kwamba wacha Adamu asiile ile tunda la uzima, asifike na kuila akiwa katika hiyo hali kabla Masihi kuachiliwa.
and eat it in that state before the Messiah is released. Otherwise, Adam and Eve and all her children
La sivyo Adamu na Hawa pamoja na watoto wake wote
will be in the lake of fire forever.
Watakuwa katika moto wa jehanamu milele.
Again, the mercies of God.
Na tena ile rehema za Mungu, na tena ile neema ya Mungu, na tena ile upendo wa Mungu.
Again, the grace of God. Again, the love of God. That's why you cannot continue being a liar.
Ndio maana huwezi kuendelea kuwa mwongo.
You cannot.
Hapana, huwezi.
You cannot continue in sexual sin.
Hauwezi endelea katika uasherati.
See the love of God.
Tazama upendo wa Mungu.
See the compassion of God.
Tazama huruma wa Mungu.
Even before he brings Jesus, he restrains man
Hata kabla amlete Yesu, anawazuia wanadamu
from going into the lake of fire.
kwenda katika ile moto wa jehanamu.
Verse 23.
Mstari wa 23.
So the Lord God banished him from the Garden of Eden to work the ground from which he had been taken.
Hivyo Bwana Mungu akamfukuzia mbali kutoka bustani wa Edeni, akalime ardhi ambayo alitolewa.
After he drove the man out,
Baada ya kumtoa mwanadamu nje,
he placed on the east side of the Garden of Eden
Mungu akaweka makerubi mashariki ya bustani.
cherubim and a flaming sword.
Makerubi akaweka makerubi mashariki ya bustani ya Edeni pamoja na upanga wa moto.
A flaming sword.
Upanga wa moto.
You underline sword there.
Unatia mstari upanga,
Flashing back and forth
ukimulika huku na huko,
to guard the way to the tree of life.
kulinda ile njia ya kwenda mti wa uzima.
You underline the sword there.
Unatia mstari upanga, kisha unasikiza.
Then you listen. He has placed the cherubim.
Ameweka makerubi.
The cherubim will do a powerful job.
Makerubi watafanya kazi ya nguvu kabisa.
Nobody can pass there.
Hakuna yeyote aweza kupita pale.
Nobody can pass there.
Hakuna yeyote aweza kupita pale.
But apart from the cherubim,
Lakini kando na wale makerubi,
he also puts a sword,
pia anaweka upanga.
a flaming sword
Upanga unaowaka moto
that will cut anybody who wants to enter there.
ambao utamkata yote ambaye anajaribu kuingia pale.
And you ask yourself, why?
Na unajiuliza kwa nini?
Why the sword?
Kwa nini upanga?
But if you look at the prophecy,
Lakini ukiangalia unabii,
you hear Isaiah speak.
unamsikia Isaya akinena
In Isaiah 53
katika Isaya 53 na mstari wa 5 asema yafuatayo.
and verse 5, he says the following. He said, he was pierced for our transgressions.
Anasema kwamba alitibuliwa, alichobolewa kwa ajili ya makosa yetu, alisiagwa-siagwa kwa ajili ya makosa yetu.
He was crushed for our iniquity. The punishment that brought us peace was upon him,
Ile ghadhabu ambayo tuletea amani ilikuwa juu yake, na kupitia majeraha yake tumeponywa.
and by his wounds we are healed. Isaiah talks about that sword.
Isaya ananena kuhusu lile upanga.
He said that sword, a flaming sword,
Anasema upanga hiyo, ile upanga unayoenda upande na upande,
at the entrance of the Garden of Eden.
unapoingia katika ile bustani la Edeni, hiyo upanga Isaya ananena kuihusu, na anasema kwamba ni hiyo upanga ambayo itamchoboa choboa Yesu.
That sword, Isaiah talks about it. And he says that is the sword that would pierce Jesus. That is a sword that would pierce Jesus.
Hilo ndilo upanga ambayo itamchomoa Yesu, na katika njia hiyo
And in that way, open the door
anafungua mlango
that we may walk back to the Garden of Eden.
ili tuweze kutembea tukirejea katika bustani wa Edeni,
That we may go back to paradise.
ili tuweze kurejea paradiso,
We may go back to the presence of God, the awesome presence of God. That is the sword.
ili tuweze turejea katika ile uwepo wa Mungu wa ajabu.
Isaiah prophesied about it.
Isaya alitoa unabii kuihusu.
Isaiah realized that when God was placing the flaming sword there,
Isaya alitambua ya kwamba wakati Bwana alikuwa anaweka ile upanga unaowaka moto pale, ilikuwa ni mpango mkubwa.
it was a big plan. He already saw ahead
Tafadhali, tayari alikuwa ameona mbele.
and said the sword will pierce
Alikuwa amesema kwamba ile upanga utamkatakata Masihi.
the Messiah. And instantly, the sword will have no more use.
Na ghafla na ile upanga itakuwa na kazi tena.
Then the curtain will tear in two,
Na kisha pazia itapasuka mara mbili.
and people will have access to the Holy of Holies.
Na kisha watu watapata kuingia katika mahali patakatifu patakatifu.
Hallelujah to the Lamb.
Haleluya kwake mwana-kondoo.
Clap to Jesus for accepting the sword to go through him.
Mpigie Yesu makofi Kwa kuruhusu upanga umpitie yeye.
Clap to Jesus.
Mpigie Yesu makofi.
He agreed to be pierced with a sword
Alikubali kutobolewa na ile upanga ili tuweze kupata kiingilio kuingia mbinguni, ili kwamba dhambi zangu zisamehewe, ya kwamba uovu wako uondolewe.
that you may find access into heaven, that my sin may be forgiven, that your wickedness may be taken away. That sword, I pierced Jesus, and we gained access.
Ile upanga ilimtoboa Yesu na tukapata kiingilio, tukapata kiingilio.
We gained access. Eventually you hear the Bible says,
Hatimaye unasikia Biblia ikisema ai, ai, ai,
I. We go back and eat that fruit
tunarejea pale na kukula lile tunda
and now live forever in righteousness.
na sasa kuishi milele katika uhaki.
Hallelujah.
Haleluya.
I.
Ai, ai.
He says the following.
Anasema yafuatayo.
Revelation chapter 22.
Ufunuo wa Yohana 22.
He said, behold, I am coming soon.
Tazama naja upesi.
That is now Jesus the Christ.
Sasa huyo ni Yesu Kristo aliye Masihi.
The imminency of his return.
Kurejea kwake ghafla.
He said, behold, I am coming soon.
Anasema tazama naja upesi.
My reward is with me, and I will give everyone, I give to everyone according to what she has done.
Ujira wangu u pamoja nami, nami nitampa kila mmoja kulingana kila alichotenda.
I am the Alpha and the Omega, the first and the last, the beginning and the end.
Mimi ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, mwanzo na mwisho.
Revelation chapter 22, verse number 12 is what I'm reading.
Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 12 ndio ninasoma.
I've gone to 14 now.
Naenda mstari wa 14 sasa.
Blessed are those who wash their robes.
Wamebarikiwa wale wafuao mavazi yao. Ai, ai, ai.
Verse 14, that's where I am now.
Mstari wa 14 ndipo nilipo.
It's getting serious, serious, serious.
Inakuwa ya kumaanisha sasa sana, ya kumaanisha sana.
Serious. Here is where the 70th week is finished here.
Hapa ndipo ile juma la 70 inatimika hapa.
Blessed are those who wash their robes,
Wamebarikiwa wale wafuao mavazi yao,
that they may have the right to the tree of life.
ili wapate haki ya kuendea mti wa uzima.
The right to the tree of life.
Haki ya kuendea mti wa uzima.
Hallelujah. Waende wakule.
Hallelujah. Waende wakule.
Tuende tukule.
We go and eat.
And live forever with the Lord.
Na tuishi milele naye Bwana.
Because you hear 1 Thessalonians
Maana unasikia katika waraka wa kwanza wa Thesalonike sura ya 4 mstari wa 18,
chapter 4 and verse 18. He said, and so we shall be with the Lord forever.
na basi tutakaa na Bwana milele.
And the tree of life is there. He said, let me read, let me read.
Na mti wa uzima uko pale. Wacha nisome.
Wacha tu nisome hii kitu.
Let me read this thing.
Let me read this thing.
Wacha nisome hili kitu.
He said, blessed are those who wash their robes, that they may have the right to the tree of life.
Anasema wamebarikiwa wale wafuao mavazi yao ili wapate haki ya kuendea huo mti wa uzima.
That means they were denied.
Hiyo inamaanisha kwamba walikuwa wamenyimwa, walikuwa wamekatazwa.
God said no.
Mungu alisema hapana.
He drove man out of the Garden of Eden.
Aliwafukuza wanadamu kutoka katika bustani wa Edeni.
Why?
Kwa nini?
Because the tree of life is there.
Maana mti wa uzima uko pale.
But now here, he said, blessed are those
Lakini hapa sasa anasema wamebarikiwa wale wafuao mavazi yao.
who wash their robes. But what is being used for washing the robes? I am asking you.
Lakini je, ni nini ambacho kinatumika kuosha yale mavazi?
Huh? I am asking you.
Ninawauliza.
What is being used for washing that robe?
Je, ni nini ambacho inatumika kuosha ile mavazi?
Hallelujah. The blood of Jesus.
Haleluya. Ni damu ya Yesu.
Hallelujah. Who poured that blood?
Haleluya. Ni nani aliyemimina hiyo damu?
Hallelujah.
Ni Yesu.
Jesus Christ himself, our blessed Savior,
Ni Yesu Masihi mwenyewe, Mwokozi wetu aliyebarikiwa, mkombozi wetu, yeye anayetutakasa.
our Redeemer, our Sanctifier. He's the one who poured his blood.
Yeye ndiye alimimina damu yake.
You see his role.
Unaona kazi yake.
Kazi ya Yesu ni kubwa.
The work of Jesus is big.
Jesus did a big job on the cross.
Yes, Yesu alifanya kazi kubwa msalabani.
When they pierced him with a sword,
Walipomtoboa na ile upanga, hawakujua
they did not know that they were opening the way for us
ya kwamba walikuwa wanatufungulia njia
to go through the curtain, to pass through where the curtain was blocking,
kupitia ile pasia. Tupitie kupitia ile pasia, mahali ambapo pasia ilikuwa inazuia, mahali ambapo tulikuwa tumenyimwa haki,
where we were denied rights. Then we will now be given rights to enter and get access to the tree of life
na sasa tukapewa haki kuingia na kuweza kuifikia ile mti wa uzima na kuikula na kuishi milele pamoja na Kristo Yesu aliye Masihi.
and eat it and live forever with Christ Jesus the Messiah. Hallelujah. He says, go through the gates
Haleluya. Anasema pitia malango
into the city.
katika mji.
That is now the New Jerusalem.
Hiyo ni Yerusalemu mpya.
Hallelujah.
Haleluya.
That is Zion now.
Hiyo ni Sayuni.
And enter there.
Na uingie pale.
Then he says here,
Na kisha sema hapa,
some people don't enter.
watu wengine hawataingia.
Some people don't enter.
Watu wengine hawaingii.
That cannot be you, please.
Huyo hawezi kuwa wewe, tafadhali.
Please.
Tafadhali.
That's why I'm preaching to you.
Ndio maana nakuhubiria wewe.
He says,
Anasema
outside
huko nje
are the dogs.
wako mbwa,
I don't know. Verse 15, I read Amplified. It says, but
lakini kule nje wako mbwa
outside are the dogs and those who practice sorceries, magic arts,
wachawi, wanaofanya zile
and impurity,
na kufanya na uchafu,
the lewd, the adulterers,
wajuaji, wazinzi na wauaji na waabudu sanamu,
and the murderers, and idolaters, and everyone who loves
na kila mtu apendaye
and deals in falsehood,
na kuendelea na kutenda kazi katika udanganyifu,
untruth, error, deception, cheating.
wasiokuwa wa kweli, waliopotea, wadanganyifu, wanaodanganya.
Immediately,
Ghafla
when others are finding access, they are passing through the gates into the city
watu wengine wanapopata ile kiingilio na kuingia katika lile mji na kuiendea ile mti wa uzima,
and go to the tree of life. Immediately, instantly.
ghafla ghafla bin vu,
You hear the Bible is very quick to say, but outside
unasikia Biblia iko katika uharaka kabisa wa kusema lakini kule nje
are the dogs.
wako mbwa.
He didn't say,
Hakusema
because here Kiswahili is a bit tricky, but English, you see, he would have said, outside are dogs.
kwa Kimombo angesema kwamba kule nje kuna mbwa.
That would mean physical dogs.
Hiyo ingemaanisha kwamba zile mbwa kiasilia.
But he says, outside are the dogs.
Lakini anasema kwamba kule nje kuna mambwa.
So that's a figurative speech. He is saying
Kumaanisha anasema
that there are certain characteristics of the dog
kunayo zile sifa ama tabia za mbwa
that when somebody operates with those characteristics,
ambapo ikiwa mtu atajiendeleza na kufanya tendo kama hizo,
the God of heaven refers those people as the dogs.
Mungu wa mbinguni ananena kuhusu watu hao kuwahusu, anawaona kama mambwa.
And if you read the book of, let me read it, let me check it.
Na kusoma kitabu, acha nitafute.
Because why does it talk about the dogs?
Mbona ananena kuhusu mbwa?
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
So it's not dogs. Are we together until there?
Sio mbwa. Je, tuko pamoja? Sio mbwa kiasilia.
He didn't say outside are dogs. Outside are the dogs.
Hakusema kwamba nje kuna mbwa, alisema kwamba mbwa wako nje.
So what are the attributes of the dog
Je, sifa na tabia za mbwa ni lipi
that you want to pick from the Bible?
ambao ungeweza kuzichukua na kuzielewa kutoka katika Biblia na kisha uweze kutoroka kutoka katika hayo?
And then run away from that. 2 Peter chapter number 2,
Waraka wa Petro wa pili sura ya pili
verse 17.
mstari wa 17.
2 Peter chapter 2, verse 17.
Waraka wa pili wa Petro sura ya pili mstari wa 17.
I want to pull out who are the dogs.
Nataka niweze kukonyeza ama kuelezea hawa mbwa ni akina nani,
Then you defect from that party.
na kisha uweze kujiondoa katika hiyo kikundi, hiyo chama ujiondoe kabisa.
Hiyo chama utoke kabisa. These men are springs without water.
Watu hawa ni chemichemi zisizo na maji.
I'm beginning to deal with the dogs now.
Ai, naanza kushughulikia mbwa sasa.
These men are springs without water
Watu hawa ni chemchemi zisizo na maji
and mist driven by a storm.
na ukungu upeperushwayo na tufani.
Blackest darkness is reserved for them.
Giza nene limewekwa tayari kwa ajili yao.
I'm pulling out the dogs.
Na konyezea ama na watoa nje wale mbwa.
And my plan is very simple.
Na ile mpango wangu ni rahisi kabisa,
Is to expose you to this truth
ni kuweza kukuweka wazi uweze kujua huyu ukweli huu,
so that you can long for the blood of Jesus to wash you because of certain characteristics, certain traits that you exhibit,
ili uweze kutamani damu ya Yesu iweze kukutakasa, kwa maana kwa ajili ya aina ya tabia ama sifa fulani ambazo uko nazo,
that you may be moved from there.
ili uweze kuondolewa kutoka hizo.
He said, these men are springs without water.
Anasema kwamba watu hawa ni chemichemi zisizo na maji.
They are dry. You mean a spring? A spring should have water.
Chemichemi inafaa kuwa na maji,
Chemi, chemi, you know, bubbling, bubbling.
ile kuchemka,
But there's nothing. There's no water.
hakuna maji.
This man plus women, plus women.
Hawa watu pamoja na wanawake, hawa wanadamu ni chemichemi zisizo na maji
These men are springs without water and mists driven by a storm.
na ukungu upeperushwayo na tofani.
If you try to catch this way,
Ukijaribu kuishika namna hii haiko.
huh? Blackest darkness is reserved for black eye.
Giza nene limewekwa tayari kwa ajili yao.
Ile giza nene, yeah. The blackest darkness
Giza nene kabisa
is reserved for them.
limewekwa tayari kwa ajili yao.
You know, darkness is black, right?
Unajua giza ni nyeusi,
But now he says blackest darkness.
lakini sasa anasema kwamba ile giza nene jeusi.
Now there he's describing hell.
Sasa hapo anaelezea Gehena, jehanamu.
The other aspect of hell,
Ile kuhusu kauli lingine kuhusu jehanamu.
because some people think that where there is fire, there is light. No, not
Maana wengine wanasema kwamba oh, mahali kuna moto kuna nuru. Hapana, hapana.
necessarily. It says blackest darkness, because this is a hell now.
Ile giza nene totoro, hii ni jehanamu.
Verse number 18.
Mstari wa 18.
For they mouth empty, boastful words.
Kwa maana wao hunena maneno makuu mno mno ya kiburi cha bure.
So you want to be very careful.
Kwa hivyo unapaswa uwe makinifu.
How do you use your tongue?
Je, unatumia ulimi wako vipi?
Could you be falling under this category?
Je, waweza kuwa ingia katikati ya hili kundi?
He says, for they mouth empty, boastful words.
Anasema kwa maana hao hunena maneno makuu mno ya kiburi cha bure.
That means pride, pride.
Kumaanisha kiburi, kiburi.
They say, oh, he's talking to me like that. Does he know that I have this, I have that?
Unasema kwamba ananiongelesha namna hiyo, hajui kwamba niko na hii na kile.
Does he know my brother is this, my father is this?
Je, hajui kwamba ndugu yangu ni huyu na baba yangu ni hivi?
Boastful words.
Maneno ya kujivuna
By appealing to the lustful desires of the sinful human nature.
na kwa kuvutia tamaa mbaya za asili ya mwili.
That means the lust of the flesh is loaded in them.
Kumaanisha kwamba tamaa za mwili imejaa ndani yao.
They entice people who are just escaping from those who live in error.
Huwashawishi watu ambao ndipo tu wamejiondoa miongoni mwa wale wanaoishi katika ufisadi.
That means they are in the house of God
Hiyo inamaanisha wako ndani ya nyumba ya Mungu
and they are busy facilitating the devil
na wako pale wameshughulika kumsaidia shetani
to remove people from the way of the cross.
kuwaondoa watu katika njia ya msalaba.
They look for a sister to gossip with.
Wanamtafuta dada ili waweze kusengenya pamoja naye.
Yeah.
Ndio.
They meet somebody, they hurt that person in the house of God.
Wanakutana na mtu, wanaumiza huyo mtu katika nyumba ya Mungu.
And he says,
Hadi anasema,
today I can't go to church.
leo siwezi enda kanisani.
If I go to church, I may meet that brother.
Ikiwa nitaenda kanisani, naweza kukutana na yule ndugu.
Let me just worship from home.
Wacha tu niabudu huku nyumbani.
This is what they are doing.
Hili ndilo wanalofanya.
I'm looking at the dogs. I'm heading to them.
Naangazia kuhusu mbwa, bado naendelea pale.
They promise them freedom
Uahidi uhuru,
while they themselves are slaves of depravity.
ilhali wao wenyewe walionaswa,
They themselves are slaves of depravity.
wao wenyewe walio wanasa, wakati wao wenyewe ni watumwa wa ufisadi.
Mm-hmm. Yes, they are slaves of depravity.
Wao wenyewe ni watumwa wa ufisadi.
It's like they are slaves of corruption.
Ni kana kwamba wao ni watumwa wa ufisadi.
They are loaded with sin after sin.
Wamejawa na dhambi baada ya dhambi.
If you're talking about a corruptible body,
Ikiwa unanena kuhusu mwili uliojawa na ufisadi, wanaonyesha, wanadhihirisha hiyo mwili.
they exemplify that body. Within one body, there is sexual lust, There are lies, there's corruption, there's stealing, there's witchcraft, there's going to false apostles, going to false pastors.
Ndani ya mwili mmoja kuna Kuna tamaa ya ngono, kuna uongo, kuna ufisadi, kuna kuiba, kuna uchawi, kuna kwenda kwa mitume wa uongo, kwenda kwa wachungaji wa uongo.
They go there to see the witch doctor, and the witch doctor is saying, unaona Biblia yangu.
Wanaenda pale kuangalia waganga, na waganga anasema, you see my Bible.
They use the Bible to entice people.
Wanatumia Biblia
They say they have a Bible.
kuweza kuwashawishi watu.
So the sister who is taking another sister there, he said, no, he prays for people.
Kwa hivyo yule dada ambaye anapeleka dada mwingine pale anasema hapana, anaombea watu, pia ako na Biblia.
He even has a Bible. But in her heart of hearts, she knows she's a witch doctor.
Lakini katika moyo wake wa kilindi anajua vizuri kabisa yeye ni mchawi, yeye ni mganga.
But taking people there.
Lakini kupeleka watu pale,
Yeah. For a man or a woman is a slave to whatever has mastered him.
Kwa maana mtu ni mtumwa wa kitu chochote kinachomtawala.
Whatever has mastered you, you are a slave to that thing.
Chochote ambacho kinakutawala wewe ni mtumwa wa hiyo kitu.
If your tongue can never be quiet,
Ikiwa ulimi wako kamwe hawezi kunyamaza,
when the Bible says be slow to your speech, in speech, be slow.
wakati Biblia inasema kwamba uwe mpole, uwe utaratibu wa kiasi katika maneno yako, uwe wa kusikiza kwa kwingi.
Be a listener, listen more. If your tongue is moving you that way,
Ikiwa ulimi wako na kupeleka katika hiyo njia, basi wewe umekuwa mtumwa wa uongo, na ni mbaya kabisa, ni mbaya.
then you have become a slave to lies. And it is bad, it's bad. He said the blackest darkness is reserved for such people.
Anasema kwamba giza nene totoro inakungoja kwa ajili yako.
For you are, today I will transfer you from that group.
Kwa leo hii nitakuhamisha kutoka katika hiyo kikundi.
Lazima, lazima, lazima.
Lazima, it a must.
It's a must, yeah. Lazima.
Lazima.
He says, if they have escaped the corruption of the world by knowing our Lord and Savior Jesus Christ and are again entangled in it and overcome, they are worse off at the end than they were at the beginning.
Anasema kama wameukimbia upotovu wa dunia kwa kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, kisha wakanaswa tena humo na kushindwa, hali yao ya mwisho ni mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza.
I know that you are likely to be saying you are born again.
Najua kwamba ulikuwa karibu kabisa kusema kwamba wewe umeokoka.
I don't refuse, because I don't have a machine to measure.
Sikatai, maana sina mashine ya kupima.
But God Almighty is aware.
Lakini Bwana Mungu Mwenyezi anajua.
He is saying that some people, after knowing the truth, have abandoned the truth.
Anasema ya kwamba baadhi ya watu baada ya kujua ukweli wameachana na ukweli.
After knowing Jesus, they have gone back to sin.
Baada ya kumjua Yesu wamerejea tena katika dhambi.
And the Bible says, their current state is worse off than they were before.
Na Biblia inasema ya kwamba hali yao ya sasa ni mbaya zaidi kuliko jinsi walivyokuwa awali.
Is that you?
Je, huyo ni wewe?
Don't give me an answer now.
Usinipe jibu sasa, baadaye.
Later. Is that you?
Je, huyo ni wewe?
That if you look at your salvation at the beginning,
Ya kwamba ukiangalia wokovu wako pale mwanzoni, jinsi ambavyo ulikuwa unaomba hapo awali, jinsi ulikuwa unasoma Biblia hapo awali, jinsi ulikuwa na ari ya kumtumikia Mungu,
the way you used to pray then, the way you were reading the Bible, the way you had zeal to serve God, the way you are trembling that the Messiah is about to come,
jinsi ulikuwa unatetemeka ya kwamba Masihi yuko karibu kuja,
the way you didn't want the sun to set before you confess and repent of that sin,
jinsi ambavyo haungetaka jua kutua kabla uweze kutubu na kuungama dhambi zako,
the way it troubled you whenever you felt bitterness against somebody,
jinsi ambavyo ilikusumbua sana wakati ulikuwa na uchungu dhidi ya mwingine,
you were in a hurry to resolve issues
ulikuwa katika uwepesi wa kusuluhisha maneno,
because you always wanted the communication between you and YAHWEH to be clear.
maana kila wakati ulitaka ile mazungumzo yako kati ya Bwana iweze kuwa karibu na iwe tayari.
You are in that beautiful place up there.
Ulikuwa mahali pa kupendeza sana pale juu.
Now you are down somewhere here,
Sasa uko chini mahali fulani hapa,
where even your ability to recognize sin has gone down.
kiwango kwamba hata uwezo wako wa kutambua dhambi imeenda chini,
That certain things you used to say this is sin,
ya kwamba vitu fulani ambazo ulikuwa unatambua na kusema hii ni dhambi,
nowadays in the inner part of your heart,
sasa katika ile kilindi ya moyo wako
you are a bit agreeable.
unakuwa na unakubaliana nayo.
Nakubaliana naye. He says, their current state is now worse than they were.
Anasema hali yao ya sasa ni mbaya zaidi kuliko jinsi walipokuwa.
You were there.
Ulikuwa pale juu,
When somebody brought sin, you told him that is sin.
wakati mtu angeleta dhambi ungemwambia hiyo ni dhambi.
Those days, you agreed to lose that Christ may gain.
Hizo masiku ulikuwa uko tayari, ulikuwa unakubali kupoteza. Ulikuwa uko tayari kupoteza ili Masihi aweze kupata.
Now you are down somewhere here.
Na sasa uko chini mahali.
Is that really you?
Je, kwa kweli huyo ni wewe?
The very one that Jesus poured his blood upon.
Yule hakika ambaye Yesu alimwagia damu yake, na kisha damu ikakusafisha na machozi katiririka usoni mwako, na ukamwambia Yesu, leo nakupokea kama Bwana wangu,
Yesu alimwagia damu. Then the blood washed you. And tears rolled down your face. And you told Jesus, today I receive you as my Lord. As my Lord.
kama Bwana wangu.
In other words, that day,
Kwa maneno mengine, siku hiyo ulisema kwamba wewe ni Bwana wangu, chochote utakachoniamuru mimi nitafanya, kile ambacho nizuia,
you said, you are my Lord. Whatever you command me, I will do. What you restrain me, I ever taste your sweet it is,
hata kama ina harufu nzuri ama ina nzuri kabisa, sitaigusa.
I will not touch it. But days have passed.
Lakini siku zimepita, yeye tena sio Bwana wako.
He is no longer your Lord. You can now wake up
Sasa waweza amka asubuhi na uendelee na kazi yako siku mzima bila maombi, bila kusoma andiko, bila kusikia ibada yoyote,
and run your whole day without prayer, without studying the scriptures, without listening to any worship. But you are very good in other things.
lakini uko vizuri kabisa katika vitu vingine.
Those are the things you know.
Hizo vitu vingine wewe wajua.
He said, outside are the dogs.
Anasema kule nje uko wako mbwa, nami naweza nakonyezea hawa mbwa na kinani.
And I'm pulling out who the dogs are. I have a plan to remove you from outside.
Niko na mpango niweze kukutoa kule nje.
I got a plan to remove you from outside.
Niko na mpango kukuondoa kule nje, maana pale nje giza nene totoro.
Because outside there, blackest darkness. Why am I doing this?
Mbona nafanya hivi?
Because the Messiah is about to come.
Maana Masihi yuko karibu kuja.
Anytime he may appear in the sky, in the clouds.
Wakati wowote anajitokeza katika anga, katika mawingu.
He says, it would have been better for them not to have known the way of righteousness.
Anasema
Verse 21, it would have been better for them not to have known the way of, God is regretting. It would have been better for them not to have known the way of righteousness than to have known it and then to turn their backs on the sacred command that was passed on to them.
ingelikuwa afadhali kwao kama wasingalijua kamwe lile njia la haki, kuliko kuijua kisha wakaiacha ile amri takatifu waliokabidhiwa. Mungu yuko katika vipengee ndani yake.
He said, God is regretting. The scriptures are regretting. The Holy Bible is regretting here.
Anasema kwa Mungu anajutia, maandiko inajutia.
Oh, he said it would have been better for them not to have known the way of righteousness
Anasema kwamba ingekuwa bora kwao, ingekuwa afadhali kwao kama wasingalijua
than to have known it and then turn their backs.
kama njia ya haki kuliko kuijua kisha na kuiacha
Their backs on what? On the sacred command.
na kugeuzia mgongo wao, kuliko kuijua na kuiacha ile amri takatifu waliokabidhiwa.
On the holy command.
Amri takatifu.
Amplified says,
Tafsiri ya Amplify inasema
for never to have obtained, for never to have obtained a full personal knowledge of the way of righteousness would have been better for them than having obtained such knowledge to turn back from the holy commandment which was verbally delivered to them. The holy commandment.
ile amri takatifu, amri takatifu.
The holy commandment. That is when you say, I receive you as my Lord and Savior.
Hapo ndipo nasema kwamba nakupokea kama Bwana na Mwokozi wangu.
That means from this point onwards, I will obey the holy commandments.
Inamaanisha kuanzia wakati huu na kuendelea nitazitii amri takatifu.
Where you tell me don't hate that person,
Mahali ambapo unaniambia kwamba nisichukie mtu fulani na ile chuki inaingia, nitakimbia kutubu.
and hatred comes, I will rush to repent. He says, of them, verse 22,
Anasema mstari wa 22,
of them the Proverbs, there are two Proverbs, and I'm interested in one.
kuna ile methali mbili lakini napendezwa na moja.
Of them, the Proverbs are true.
Imetukia kwao sawasawa na lile methali ya kweli isemayo, mbwa
A dog returns to its vomit.
huyarudia matapiko yake mwenyewe.
A dog returns to its vomit.
Mbwa huyarudia matapiko yake mwenyewe.
I say, what does the Bible mean?
Nikasema ni nini ambacho Biblia inamaanisha inaposema kwamba kule nje wako mbwa?
When he says outside are the dogs? He said, the proverb is there.
Ile methali iko hapa.
He said, a dog returns to its vomit.
Nasema mbwa anarejea katika matapiko yake mwenyewe.
You are the same one who repented of sexual sin,
Wewe ni yule yule tu uliyetubu dhambi ya uasherati na kisha umerejea.
and you have gone back. And what is more painful is that Isaiah is asking, if a man falls down,
Na ya kuhuzunisha na chungu kabisa ni kwamba Isaya anauliza, ikiwa mtu ameanguka chini, je, atasalia pale?
does he remain there? You have remained there.
Wewe umebaki pale.
And yet in 1 Thessalonians he says,
Na inhali katika waraka wa Thesalonika wa kwanza nasema,
I want to read it. I quoted it.
nataka nisome, nilinukuu.
I want to read it.
Nataka nisome. Ai.
It's because I love you.
Ni kwa sababu nawapenda, nataka niwatoe kule nje.
I want to pull you from outside. I must, because the Messiah is returning any minute.
Ni lazima, maana Masihi arudi dakika yoyote. Ai.
1 Thessalonians
Wathesalonika wa kwanza
chapter number 4,
sura ni ya 4
verse number 18, he says the following.
mstari wa 18 anasema yafuatayo.
Verse 17.
Mstari wa 17,
After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. 17. I read it.
Baada ya hilo, sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani.
But he said, after that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds
Anasema baada ya hiyo, sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani.
to meet the Lord in the air. He said, after that.
Anasema baada ya hiyo, baada ya nini?
After what? After what?
Baada ya nini?
What is he talking about?
Ananena kuhusu nini?
What is he talking about?
Je, ananena kuhusu nini?
Because he says after that. What is it?
Anasema baada ya hiyo.
What is that?
Je, ni nini hicho?
That is when the Messiah appears in the sky.
Hapo ndipo Masihi anajitokeza angani.
The trumpet call has sounded.
Tarumbeta inayoitana imeitana.
The voice of the archangel has been heard.
Sauti ya malaika mkuu umesikika.
The Messiah is in the air, in the clouds.
Masihi yuko hewani katika mawingu.
He said, after that,
Anasema baada ya hapo
then we'll be caught up.
kisha tutaungana
The holy saints.
wateule watakatifu,
Those who are found pure and blameless and spotless at that point.
wale waliopatikana wakiwa wasafi, wakamilifu na bila doa wakati huo.
And he says, and so we will be with the Lord forever.
Na anasema basi nataishi na Bwana milele.
Therefore, encourage each other with these words.
Kwa hiyo farijaneni kwa maneno haya.
The Messiah is coming.
Masihi yuaja, na tazama bado uko nje,
And look, you are still outside. You are still outside.
bado uko nje.
I only picked on the dogs.
Nilichukua tu mbwa peke yake.
I didn't go into the sorcerers, those who are involved in sorcery.
Si kwenda kwa waganga wanaohusiana na uchawi,
I didn't go to the liars.
si kwenda kwa waongo.
Because the liars, he says there, those who practice falsehood.
Maana waongo nasema pale wale wanaofanyia kazi uongo,
That means they have perfected lies.
kumaanisha kwamba wamefanya ukamilifu, wanajua kabisa kutekeleza uongo.
They live, there is no day they don't lie.
Hakuna siku ambayo hawadanganyi, hakuna mwezi ambayo hawadanganyi, wanafanyia kazi uongo.
There is no month they don't lie. They practice falsehood. The way you hear somebody is a medical practitioner
Vile ambavyo unapata kwamba mtu ni daktari ama yeye ni mtu wa sheria,
or is a legal practitioner. He leaves in the morning, he's going to his office
anatoka asubuhi aenda katika ofisi yake kufanya sheria.
to practice law. Yeah. That is how they are also practicing lies.
Hivyo ndivyo pia wao wanafanya uongo, wanafanyia kazi uongo.
The Bible says they are outside.
Biblia inasema kwamba wako nje,
And I want them to come inside.
na ninataka wao wakuje ndani.
I want them to come inside.
Nataka wao wakuje ndani.
1 Corinthians chapter 15.
Waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 15.
I want them to come inside.
Nataka wakuje ndani.
I want you to come inside.
Na kutaka wewe uje ndani.
I want you to come inside.
Nataka wewe uje ndani.
Verse 24.
Mstari wa 24.
There is power that will bring you from there.
Kuna nguvu ambayo itakutoa kutoka mahali pale.
I want you to come inside.
Nataka uingie ndani.
Verse 24.
Mstari wa 24.
I begin from 20.
Naanzia 20.
He says the following.
Anasema yafuatayo:
But Christ has indeed been raised from the dead. Aye.
lakini kwa kweli Kristo amefufuliwa kutoka kwa wafu.
Clap, clap to Jesus because he is raised from the dead.
Mpigie Yesu makofi maana amefufuka.
He said, but Christ has indeed been raised from the dead.
Lakini kweli Kristo amefufuliwa kutoka kwa wafu.
The first fruits of those who have fallen asleep.
Tunda la kwanza la wale wote waliolala.
That is now the first resurrection.
Hiyo ni ile ufufuo wa kwanza.
That's why when we lay the righteous to rest,
Ndio maana tunapowapumzisha wenye haki,
we tell other people, don't worry.
tunaambia watu wengine msiwe na wasiwasi.
They have rested in Christ.
Wamepumzika katika Bwana,
They will be involved in the first resurrection.
watahusika katika ile ufufuo wa kwanza.
He says, but Christ has indeed been raised from the dead,
Anasema lakini kweli Kristo amefufuliwa kutoka kwa wafu,
the first fruits of those who have fallen asleep.
tunda la kwanza la wale wote waliolala.
Verse 21.
21.
For since death came through a man,
Kwa maana kama vile mauti ilivyokuja kwa kupitia mtu, vivyo
the resurrection of the dead comes also through Christ Jesus.
hivyo ufufuo wa wafu umekuja kwa njia ya mtu mmoja, Kristo Yesu.
Hallelujah. Ah, clap to Jesus, jameni.
Pigia Yesu makofi.
He will also resurrect those who have died.
Pia atafufua wale waliokufa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. He will resurrect those who have died.
Haleluya. Atawafufua wale waliokufa.
He says that death, since death came through a man,
Anasema ya kwamba kifo, kwa maana kifo pia ilikuja kupitia mwanadamu, jina lake Adamu.
his name is Adam. The resurrection of the dead comes also through a man.
Ile ufufuo wa wafu inakuja pia kupitia mtu,
And Jesus spoke, God spoke about that man.
na Mungu akanena kuhusu huyo mwanadamu.
God said, he will crush your head.
Na ikiwa Mungu anasema ya kwamba ataisiagasiaga kichwa chako, alikuwa anaambia shetani atalisiagasiaga kichwa chako.
He was telling Satan, he will crush your head. And after he has crushed the head of Satan,
Na baada ya kuisiaga kichwa shetani, na kisha anafufuka,
then he resurrects. He defeats death forever.
anashinda kifo milele, mauti.
Our Lord Jesus Christ, he has the power to defeat death.
Bwana wetu Yesu Kristo ako na nguvu ya kushinda kifo.
What about sin?
Na je, kuhusu dhambi?
Ah, easy for him.
Hii ni rahisi kwake, rahisi kwake.
Easy for him. These lies that come through the tongue,
Hii uongo ambayo inapitia ulimi, hii tamaa ya usherati ambayo inakuja katika ndoto hizo, kunajisiwa usiku,
this sexual immorality that comes in the dreams, those defilements at night. No, the power that raised Jesus from the dead. Jesus has that power.
ile nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu, Yesu ako na hiyo nguvu.
Jesus has that power.
Yesu ako na hiyo nguvu.
You just allow him to exercise his power.
Wewe mruhusu tu afanye kazi kupitia hiyo nguvu.
He says, I read it again. For since death came through a man,
Anasema kwa maana kama vile katika kifo ilikuja kupitia mwanadamu,
the resurrection of the dead
ile ufufuo wa wafu
also comes also through a man, the Lord Jesus Christ.
pia unakuja kupitia mwanadamu, Bwana Yesu Kristo. Ai, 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 ai.
You cannot long for resurrection
Hauwezi kutamani ufufuo, hapana,
if the power of that resurrection has not worked in you
ikiwa ile nguvu ya hiyo ufufuo haijafanya kazi ndani yako kuondoa dhambi kikamilifu.
to remove sin totally. Hallelujah. Verse 22.
Haleluya. Mstari wa 22.
For as in Adam all die, kwa maana katika Adamu wote wanakufa.
Kwa maana katika Adamu wote wanakufa.
For as in Adam all die.
Kwa maana kama vile katika Adamu wote wanakufa,
He didn't say some.
hakusema baadhi,
All.
wote.
The Bible also only gives a few exceptions like that of Enoch.
Biblia pena tule tu mfano ya wachache kabisa kama ile ya Enoki.
It said all die.
Anasema wote watakufa.
That is why
Hiyo ndio sababu hata wewe hauwezi kuwa unaishi hapa
even you, you cannot be living here and you are scared of death.
na unaogopa kifo.
If you want to prepare very well for the coming of the Messiah,
Ikiwa unataka kujiandaa vyema kabisa kwa ajili ya kuja kwa Masihi,
then prepare very well for death.
basi jiandae vyema kabisa kwa ajili ya kufa.
And ask yourself,
Na ujiulize mwenyewe,
if death would take place today,
ikiwa kifo kingetendeka leo hii,
would I?
sema Yesu mkuu.
Today I
Leo ninatubu.
I am a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi.
I repent of sexual sin.
Natubu dhambi ya uasherati.
I repent of abortion and murder. I repent of lies.
Natubu dhambi ya kuavya mimba na kuua. Natubu uongo.
I repent of corruption and stealing.
Natubu kwa ajili ya ufisadi na kuiba.
I repent of witchcraft in my family.
Natubu kwa ajili ya uchawi na uganga katika jamii yetu.
I repent of cultural practices.
Natubu kwa ajili ya matendo ya utamaduni.
Mighty Jesus,
Yesu mkuu,
please forgive me.
tafadhali nisamehe.
Please forgive me.
Tafadhali nisamehe.
Mighty Jesus,
Yesu mkuu,
wash away my sins.
osha dhambi zangu.
Mighty Jesus,
Yesu mkuu,
please write my name in the book of life.
tafadhali andika jina langu kwa kitabu cha uzima.
I say no to Satan.
Nasema la kwa shetani.
I say no to every sin.
Nasema la kwa kila aina ya dhambi.
I say no to every curse.
Nasema la kwa kila laana.
Mighty Jesus,
Yesu mkuu,
I say yes to you, my Lord.
nasema ndio kwako wewe peke yako.
I open my heart
Nafungua moyo wangu
and I receive you.
na ninakupokea.
I receive you, Jesus Christ,
Nakupokea Yesu Kristo
as my Lord and Savior.
kama Bwana wangu na Mwokozi wangu.
And I declare,
Na ninatangaza,
you can see my hands, Lord,
waweza ona mikono yangu Bwana,
with both hands.
kwa mikono yote miwili
I receive you, Jesus Christ.
na kupokea ewe Yesu Kristo.
Enter my heart
Ingia moyoni mwangu
and give me a new heart
na unipe moyo mpya
and save my soul.
na uiokoe nafsi yangu.
Now I declare
Sasa natangaza
that surely, surely,
kwamba hakika hakika
I am born again. I am forgiven.
nimeokoka.
I am born again. I am forgiven. I am born again.
Nimeokoka, nimesamehewa, nimeokoka, nimesamehewa, nimeokoka, nimesamehewa, nimeokoka.
I am forgiven. I am born again. I am forgiven. I am born again. I am forgiven. I am born again. I am forgiven. I am forgiven. I am forgiven. Thank you, Jesus, for forgiving me.
Asante Yesu,
Thank you, Jesus, for forgiving me.
asante Yesu kwa kunisamehe.
I am forgiven. I am forgiven.
Nimesamehewa, nimesamehewa.
I am forgiven. Thank you, Jesus, for forgiving me. Give a clap to Jesus.
Mpigie Bwana Yesu makofi.